Bana Zagalo, mambo vipi? Kama kawaida.
Fresh hali vipi? Namshukuru Mungu.
Naona umepumzika.
Mia mia. Tupo tumetoka ya.
Naona mambo yanaendelea kupamba moto. Young Africans wanaendelea kudumisha, wanaendelea kuitana kwa ajili ya mchezo wa tarehe 25.
Mambo ya
Ikiwa upande wa pili kumenyamaza, kumepoa hivi baada ya ninyi kutoka na kusema mchezo uko pale pale na hauna kipengele.
yani kwanza sio uko pale pale. Mchezo upo tarehe 25. Maana pale pale ni pale tulipopinga sisi tarehe 15. Sisi ndio tulisema tarehe 15 hatuchezi. Sawa? Baada ya kuwa mambo yamekwenda shwari, mchezo umewekwa tarehe 25, haupo kipengele, hauna kipengele huo. Labda kipengele ulete wewe.
Sasa nao wanauliza sababu za msingi za kusogeza mchezo huu ni zipi?
Tarehe 25. Simama kaja kusimama kati. Kulikuwa na itilafu baina ya Yanga na bodi ya ligi, Yanga na TFF. Mama ndo aloingia kati akaona kwani tofauti zenu nini? Kila mmoja akaelezea akasema mimi sasa nimefuta, nasema mchezo upo tarehe ngapi tuweke, lakini kutokana na siku mbili zilizobaki hatuwezi tukacheza, basi tuweke tarehe nyingine. Wakakubaliana mwenyeji wa mchezo nani, Yanga akapanga tarehe 25. Hiyo haina ubishi.
Hiyo haina ubishi.
Yeah.
Kwa hiyo watu waje kwa ajili ya mchezo wa dabi ya Kariakoo.
100 kwa 100, njoo hapo tuone panapovuja. Njoo tuone panapovuja.
Najiamini sana kuelekea kwenye mchezo huu.
200% sio 100 kwa 100. Sisi hao si watu wetu Mwembe wa Uani, Dar es Salaam Young African.
Hiyo ndio Young Africa.
Ukiita Young Africa unaikosea. Sema Dar es Salaam Young African. Ndo
Mpaka hivi sasa tumeshuhudia pointi zikiendelea kufuatana.
ndio.
Mmewazidi kwa alama moja na kuna michezo miwili ambayo inafuatia.
Michezo mitatu.
Kabla hatujauzungumzia mchezo wa nanili, mchezo wa tarehe 25, kuna michezo hapa zinazofuatia. Na madhamilio yenu nyinyi kama Young Africans ni yapi kuelekea katika michezo hii kabla hamjaufikia mchezo wa dabi ya Kariakoo? Kwa maana unaweza kutazama mchezo huu ukaangusha alama katika michezo hizi miwili.
Sitarajii hilo. Sitarajii hilo.
Una maana gani kusema hivyo tarajio?
Uhakika wa timu yangu nao naoenda kushindana nao. Yeah.
Simba kwenye mchezo huu wa tarehe 25 hawajatoa majibu mpaka hivi sasa. Ninyi mnasema mchezo upo.
Mchezo upo na watakuja.
Ina maana
Wakitaka watakuja, wakutaka watakuja. Kama wanaishi nchi hii na wanahitaji kuishi nchi hii, lazima watakuja.
wao bado na wao bado wanahoji.
Kipi wanachoje?
Wako wanahoji kwa bodi ya ligi ni kwa nini, sheria ipi na kanuni ipi zilizopeleka mchezo huu mbele?
Hiyo wataulizana wao, kwa sababu wao si ndo walibebwa. Kama huyo anakubeba ukitaka kumwaibisha unafikiri tipo unakuja atakubeba tena?
Hapana.
Basi lazima watakubali, kwa sababu ya wale wataambia bwana, maji sasa yameshazidi unga, haina namna, ni lazima tuende, kwa sababu wao ndo waliobebwa tarehe 8.
Mmewaandalia surprise gani tarehe 8?
Tarehe 8, tarehe 25.
Tarehe 25.
Hata 25 kichapo tu. Wamepunguza kidogo, sasa tulioandalia 8, lakini 3 4 watapigwa.
Unaongea kwa kujiamini kabisa.
Si bora wa timu tuliokuwa nayo
Na wao wanasema wamefika fainali msimu uliopita.
fainali ya kuungaunga. Hebu tuwaulize katika fainali yao waliofika, mshindi walokutana naye ambaye alikuwa namba 2 au namba ni yupi katika fainali waliocheza? Maana kweli inawezekana kweli wamefika. Wamefika fikaje? Walishindana na nani?
Mshindana na vilabu vingi sana.
Ndio, lakini vyote kama unavyoona kucheza na Coastal Union, ndio waliokutana nao wao. Au Singida, afadhali hata ingekuwa wamefika ubora wa Singida Big Star.
Misimamo
Elie Mpanzu anawasubiri wana Young Africans.
Ili Mpanzu ndo nani?
kibisa wala.
Kibisa wala. Huyu mchezaji wa timu gani huyu?
Simba Sports.
Hao wachezaji wa kokotokota si ndio wachezaji walioambiwa mafungu hao wamekotwa Temeke hao. Au sema enda kununua mwembe Yanga kule Temeke ndio wachezaji wa mafungu hao. Kuna mchezaji anaweza kupavanisha kule?
Gari la Mutale na lenyewe limewaka pia.
Nani?
Gari la Joshua Mutale.
Anacheza na nani? Hayo yote hayo yasikutishe. Iwake inyeshe. Tarehe 25 inakuja, tuombe uhai. Ndio tutakapona panapovuja.
Kama unawaona hivi.
Mimi nawaona tu mapimbi, si unajua mtu anapenda kupiga pimbi. Wale pimbi simbilisi si unawajua? Ndio tunaenda kupiga wale.
Watawatia aibu.
Watamtia aibu nani sasa? Watamtia aibu nani? Kwani chanzo cha kukaa kimya nini? Yaani hapo ushakuwa ugali wa moto, mboga ya moto, yani hapa kwepeki, iwe isiwe lazima hivi.
Lakini ukimya pekee ni jibu tosha
La kuwa
ya kwamba wamejiandaa kisawasawa kwa ajili ya kwenda wanawakabili.
wao wanaandaliwa, mwanamke hajiandai, mwanamke anaandaliwa bwana. Uzuri wa mwanamke unaandaliwa na mwanaume, na si ndo mwanaume wao.
Wanataka kwenda kufuta uteja ambao umezoea kuwafunga mara nne.
Uteja wani? Kama ilikuwa uteja basi uteja unaendelea, hamna wa kufuta pale. Si ndo nakwambia?
Kombozi Elie Mpanzu.
Ile Mpanzu nani? Kawakomboa nini? Singewakomboa kwa walikoenda kuwapeleka.
Kawabeba kimataifa huko.
Kawabeba wapi? Kawabeba wapi?
Kisha fainali.
Mtu akioko na beki anaweza kuniambia anaweza kutembea na Ibrahim Bacca. Anaweza kwenda kutembea?
Ndio tutaona sasa tarehe 25.
Ndio usubiri tarehe 25. Lakini mimi nakwambia azunguki.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Waje kwa wingi sana, mechi ipo na itapigwa.
Sana.
Mechi ipo na itapigwa uwanja ule ule na tarehe 25 saa ile ile saa 11 waje kuwaona pale mnavyoakanda.
Dimba lilikarabatiwa kwa ajili ya fainali, sasa inakwenda kutumika kwa ajili ya dabi ya Kariakoo.
Ndio wenye nchi yao hiyo sasa. Huyo ndo baba mwenye nyumba kaamua sasa. Haina namna hiyo.
Kwa hiyo hii mnacheza kiroho safi.
Haina shaka hiyo. Haina kipengele, kipengele uwe nacho wewe tu.
Dabi ya mama
Haina kipengele, kipengele unacho wewe.
ukilete wewe, ukilete wewe.
Yeah.
Shukrani sana mwana.
Haina tabu, tuko pamoja bwana.
Pamoja.